Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumuhusu askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini Tanzania, Askofu Bagonza. Hii ni Mseto Media, channel yenye kazi ya kukuletea taarifa na habari zote za undani za ukweli pale tu zinapotokea. Ili usiwe unapitwa na taarifa hizo, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Princess Kiuli. Kufuatia ile sintofahamu ya kutokea kwa matukio ya watu kutekwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana, imetufikia taarifa ambayo sio nzuri kumuhusu askofu mkuu wa kanisa la KKKT Karagwe, Askofu Bagonza, ya kuwindwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana. Kwenye mitandao ya kijamii, hasa kule kwenye mtandao wa X zamani kama Twitter, wanaharakati na viongozi wengi wa vyama vya kisiasa ikiwemo Chadema na ACT Wazalendo wameshare ujumbe wa Askofu Bagonza akijulisha umma kuwa anawindwa na watu wasiojulikana. Wanaharakati hao wamenukuliwa wakisema wanashare jumbe hizo ili kushinikiza kuzuia njama hizo chafu za wasiojulikana na pia kuvijuza vyombo vya ulinzi na usalama pia ili kuchukua tahadhari ama hatua za haraka kabla ya Askofu Bagonza hajapatwa na jambo baya. Tukianza na admini anayekontrol akaunti ya Tundu Lissu ameandika haya kutoka kwa Lissu, na nukuu: Nimemfahamu Askofu Ben Bagonza wa KKKT Diocese ya Kaskazini Magharibi tangu mwaka 95. Askofu Bagonza ni kiongozi wa kidini jasiri na anayesimamia ukweli wake. Sasa watu wasiojulikana wanamtishia maisha yake. Mimi nasimama na Askofu Bagonza dhidi ya hao wanaomtishia maisha. Mwisho wa kunukuu. Naye mwanaharakati Maria Sarungi ameandika na nukuu: Tumepokea taarifa kutoka vyanzo kuwa Askofu Bagonza na Dr. Rugemeleza Nshala wako hatarini, kwani Death Squad au kikosi kazi kimepewa assignment kuwamaliza. Na kueleza akimtaja kiongozi mkubwa wa nchi na kuandika maneno ambayo mimi nimeanukuu. Kisha mwisho akamaliza, ulinzi wa Mungu na damu ya Yesu iwafunike ndugu zetu, mtakuwa salama kwa uwezo wake Mungu. Mwisho wa kunukuu. Sasa hayo waliandika wanaharakati, lakini Askofu Bagonza mwenyewe yeye aliandika haya na nukuu: Leo tarehe 8 mwezi wa 5 2025, Papa wa 267 Papa Leo wa 14 amechaguliwa. Ni mwana Chicago mwenzangu, mwana CTU mwenzangu. CTU ni chuo kikuu cha theolojia cha kanisa Katoliki ambapo Bagonza kasoma hapo pia. Na ni mwana Agustino mwenzangu. Msisahau Martin Luther alikuwa padri wa OSA. Kwa hiyo imekuwa siku njema kwangu. Lakini pia imekuwa siku ngumu kwa sababu nimepokea taarifa kuwa wasiojulikana watakuja kunimaliza. Hivyo nimeambiwa niishi kwa tahadhari. Sishangai, maana ukimfuga mbwa ukamwachia aonje damu za watu, huwezi kumdhibiti tena na hawezi kuacha mwenyewe. Moja, kama kweli wanakuja, wamekosea, wanaichafua serikali na taifa kwa ujumla. Mbili, kama hawaji pia wamekosea, bado wanaichafua serikali na taifa kwa kuwaza kuja. Kama wakija, na waomba wasiharibu milango ya nyumba yangu na kuwafanya wanangu nitakaowaacha yatima waanze kufikiria kuitengeneza upya. Waniite, nitatoka nijikabidhi. Kama hawaji, na mshauri mfuga mbwa awafungie mbwa wake ndani, si kwa ajili yangu bali kwa ajili ya usalama wa mfuga mbwa mwenyewe na usalama wa kijiji chetu. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Hekima ni kutengeneza marafiki wapya kuliko maadui wapya. Usimue mtu aliye tayari kufa. Hayo ni matumizi mabaya ya mauaji. Awamu ya 5 walikuja, si lazima waje awamu ya 6, hata kama awamu ya 6 ni mwendelezo wa awamu ya 5. Iwe awamu ile au hii, hawa wasiojulikana ni waharibifu wa awamu zote mbili. Serikali makini, kama kweli hawaijui, ijitenge nao. Wanaweza kufanya kwangu kwa sababu wameshaifanya pasipotegemewa. Tek wakifanya wasijipongeze, wasipongezwe, na adhabu yao iwe ni kufanya milele. Kama wakifanya, mwili utaoza, watu watalia, wengine watashangilia, lakini watazaliwa wengine zaidi yangu. Mungu analipenda taifa hili kuliko mimi ninavyolipenda. Hachelewi wala hawai, atasimama kulitetea. Naishi katika jimbo la waziri wa mambo ya ndani, nina uhakika hajawatuma. Na washauri wasitumie rungu kuua mbwa aliyekaa kwenye kendi za mfalme, wala jiwe kumtungua kunguru aliyekaa kwenye kichwa cha malkia. Na wapenda wa Tanzania, wakija kunichukua tusipoonana tena, basi tutaonana kwa Baba, kwa wale mlio na imani. Mwisho wa kunukuu.
Da, haya ni maneno mazito sana ya Askofu Bagonza yaliyoamsha hisia na kuleta misisimko mioyoni mwa watu wengi. Lakini tuna imani serikali yetu pendwa na vyombo vya ulinzi na usalama wameshasikia maneno haya na hima watayafanyia kazi. Mimi ni kazi yangu kukuletea kila lile linalotokea. Tuachie maoni yako juu ya hayo hapo chini na sisi tutalisoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.